Wewe mwanamke aina gani? Mimi kwa ili ukae humu ndani. Na sio uniletea mambo ya kijinga kijinga. Kwani humu ndani mwanaume nani? Eh? Humu ndani mwanaume nani? Eh? Humu ndani mwanaume nani? Kwa nini hutaki kunielewa? Kwa nini hutaki kunielewa?
Wewe naomba tusikilizane humo. Alo, wewe hivi. Ngoja. Wewe hebu ngoja.
Huyu mwanamke anaelewa. Huyu mwanamke anaelewa.
Hebu nisikilize. Subiri kwanza, subiri kwanza. Hivi wewe Chiba una shida gani kwani? Eh? Una shida gani wewe Chiba? Kwani unapenda sana mavurugu kila siku Chiba? Wewe ni kelele Chiba, nyumba yangu yote Chiba, angalia unavyoifanya Chiba. Chiba, nyumba yangu inaufa kwa ajili yako Chiba. Eh?
Nisikilize baba nikwambie. Huyu haelewi, huyu mwanamke ananiumiza kichwa. Kila siku ananiumiza kichwa. Huyu sijui mwanamke wa aina gani.
Chiba, Chiba, Chiba.
Mimi
Kugombania Chiba. Kagombania nini nje? Chiba umeshindwa nje. Kwa Mwakinyo Chiba. Kuna ukumbi, watu watapiga na makofi mnavyogombania. Sio kwenye nyumba yangu Chiba. Mimi nipo kule nasikia pu pu pu, ukuta Chiba, ukuta Chiba, humu ndani unavyofanya Chiba unahama. Chiba anakwambia kwenye nyumba yangu mimi sikuhitaji. Kwani usigombanie nje? Kwani msigombanie nje mpaka ugombanie humu ndani? Chiba, kwani unapenda kuninyanyasa kati nyumba yangu Chiba? Mimi nipo huku chooni Chiba nimekaa. Nafanya mambo yangu Chiba, angalia unavyo umenitoa kwenye starehe yangu Chiba. Kwa nini napata tabu kwenye nyumba yangu? Una shida gani wewe Chiba? Nyumba yangu mmeweka ulingo. Mimi Chiba nikikaa humu ndani sina raha. Haya basi hata bafuni nako sina raha Chiba. Nimekuchoka Chiba. Kwa nini msigombanie nje? Kwa nini msigombanie huko nje mpaka ndani? Tena pu pu, roho inaniuma. Yaani kila ungekuwa unajua kila una pu moyo wangu hivyo hivyo. Nyumba ametumia gharama nyingi hizi. Chiba, Chiba, Chiba. Chiba, ninachokufanyia wewe mimi nakwambia unaondoka. Chiba mimi nimeshakuchoka, unaondoka. Chiba bora uondoke. Mimi nakwambia tena. Yaani nyinyi mmeshindwa kugombania huko. Ndani huko ndo mnaona sawa. Nawaambia mimi nishawachoka.
Dada, mimi ulivikiniona hapa sio kama ninaangalia video lika nakusubiri wewe, njoo kwanza basi. Ba.
Sasa mimi nimekwambia nina shida ya
Kwani dada huku ulika unaenda njoo nyumbani kwenu au huku ulikitoka?
ninapoenda huko ndo kwetu.
Ah, basi mimi nina shida na wewe kuongea kidogo, ila ninaona jua kali, tusimame hapo tu kidogo tuongee.
Kwa kaka, naomba nisipotezee muda. Yaani hapa nimechoka.
Njoo tunakuja kuongea tu mambo fulani hivi. Umeona bwana? Mimi hapa kwa jina ninaitwa Kawenje Kopo. Umeona bwana? Mimi nyumbani kwetu Mtwara. Umeona bwana? Chitoholi kule alikizaliwa nani huyu? Huyu nani huyu? Harmonize huyu. Sasa yule ndio mtoto wa dada. Mimi ninakaa Mahuta huko. Umeona? Sasa wewe sijui unaitwa nani?
Naitwa Zuhura.
Zuhura. Zuhura.
Alafu jitahidi kuongea haraka haraka maana nimechoka afu na haraka.
Zuhura. Yaani jina lako lilikibuka uzuri kama wewe mwenyewe. Umeona? Ndio maana mimi nilifika nakuona toka kule nikasema mtoto ndio anotakiwa kuya hela zangu za korosho. Umeona bwana? Yaani mimi mwenzako toka nilivyokuona kule hivi moyo wangu umekudondokea. Usizani kubaki kusimama pale, kubuka kusimama kama ninaangalia video kule ndika nakuangalia wewe. Zuhura, mimi hapa moyo wangu umekudondokea. Yaani ndio nimebuka kukupenda. Umeelewa bwana? Yaani wewe ndio ninataka ule hela zangu za korosho. Kwani Harmonize ulika unanijua? Harmonize huyu. Basi yule mimi mtoto wa dada kabisa. Yaani mimi ndio ananiita mjomba. Yule mjomba wangu mimi. Bwana.
Kwa hiyo Harmonize mjomba kabisa.
Sio uongo, hivi hata ulikimuona anakwenda kwenda Marekani, ulikisikia anaenda Marekani huko, mimi ndio ninampa hela na mikorosho mimi heka 30. Harmonize ndio yaani hata ulikiona anabuka kutiatia kiburi Wasafi kule, anatiatia kiburi kutoka sijui mimi naondoka Wasafi, ndio kiburi ninampa mimi. Umeona? Tena mimi nina hela, mtaa huu hapa nimenunua nyumba, nilivikifika tu nimenunua nyumba hiyo, unaambiwa hapa kuna nyumba ulikiona. Iko mbele mbele kule ya kwangu mimi. Yaani nimepiga nsauzi tena hapa hakuna. Unaona nsauzi ule? Ule mbona photocopy ule? Sasa unaona nyumba ilikibuka kwa kama nina simu ilika nanili kama lima Kilimanjaro. Ile ndio inafanana na nyumba yangu, lakini sio bati zile. Bati zangu mimi ndio kunibebea Harmonize toka Sauzi moja kwa moja walikifunga na nati ngalambwa kambwa. Sio misumari kweche kweche. Hakuna. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi yani wewe hapo, mimi hapa hela hapa zipo.
Kwa hiyo hapo una hela.
Yaani nina hela kama matundu ya neti. Umeelewa? Mimi nina hela lilundo kama chawa. Sasa hela zile ndio nilikuwa ninatafuta mtu wa kula naye. Ndio nimekukuta mtoto nzuri kama wewe. Umeona? Hela hizi.
Inabidi tule wote. Mnielewa vizuri?
Yaani mara kwanza nilivyokuona nilijua mtu fulani viloko. Kumbe mtu amazing kabisa. Afu unajua unaonekana handsome, una hela kabisa.
Yaani kwani mimi hapa? Wewe mimi kuniona hivi hapa kawaida tu nikitoka zangu huko nicheki sela hapa, hapa ndio ninarudi nyumbani. Kwa hiyo wewe mimi hapa ukiwa na mimi utatumia hela.
Basi nipe namba yako.
Namba yangu eh? Namba bwana wewe njoo hii hapa. Maana sijikalili si mwenyewe kunibebea mjomba Harmonize hiyo.
Ah.
Juzi kutoka Marekani njoo kuniletea. Ina jina lake hiyo, sio zile za kupyatila, hiyo inaitwa kiswaswadu.
Ite.
Njoo alivyoniambia simu hii.
Kwa hiyo simu ndio imetoka huko nyuma.
Hii imetoka Marekani juzi alikienda kwenye show. Njoo kunibebea hii. Umeona bwana? Sasa hapo wewe wala usipige. Njoo unanibu ipo tu mimi nakupigia humu, nimeunganisha kifurushi miezi mitatu. Mimi ninapiga tu.
Alafu hamna hata hela hapo ya nani?
Na mimi njoo nashangaa mtoto nzuri wewe kukuacha bila kupata vile vitu wanavyokarangiza kwenye mafuta wenyewe kuita chips au kununua zile walikitembeza tembeza kwenye basikeli, wengine walikivaa mabegi sijui ukwaju sijui vitu bwana gani. Wewe mtoto tunakuachaje hivi hivi?
Marekani nako anatembeza kwenye mabegi kwaje?
Marekani mimi sio kama njoo nimekwenda, alikienda mjomba Harmonize huyo. Ngoja ngoja nachambua ziko nyingi humu, shika hii itakutosha hii.
Sio sema umeenda. Bro.
Mimi humu hakuna nyeupe humu. Humu kuna blue na nyekundu tu, ulizi kukuta humu.
Kijani hamna.
Humu hakuna bwana. Sasa fanya hivyo basi. Basi nipigie bwana.
Haya poa.
Usicheze bahati, utapiga fuko la hela teke.
Siwezi.
Fanya hivyo mtoto nzuri ba. Mtoto
Woo.
Naona wote tumeshafika eh? Hamna mtu yoyote aliyekosekana, wote tumefika.
Ndio, ndio.
Tumefika kwanza za asubuhi jamani.
Kwema.
Salama.
Wewe toa kofia yako. Toa kofia.
Sasa utoe kofia Mudu.
Hebu toa kofia yako bwana. Hapo bwana unajua una matatizo sana. Asa. Hebu nisikilizeni jamani. Mimi nimewaita hapa kuna mambo nataka niwaambie. Alo, hebu tulia basi. Nataka niwaambie kwa sababu mimi ndo baba mwenye nyumba. Nyumba hii. Swala la usafi hapo bado naona kama mnavyoona hali hairidhishi usafi. Hapa mnatakiwa ipangwe zamu ya usafi. Lakini baba mwenye nyumba hatakiwi kupangiwa zamu ya usafi. Mimi baba mwenye nyumba siwezi kufagia. Sisi tumeelewana? Pili, nataka kulizungumzia swala la kodi. Mama, sijui unanielewa huko. Swala la kodi, mtu yoyote anayedaiwa tarehe 10 kodi anatakiwa kulipa tarehe 5. Nataka kodi tarehe 5 kwa sababu nataka kujua huyu mtu anaendelea na mkataba au amesitisha. Halafu kuna mambo hapo yanayoendelea na mimi yananiumiza. Baba mwenye nyumba, mnajua humu ndani mimi sina mtu, yani sina mama mwenye nyumba, niko peke yangu. Huyu bwana namuona hapa anaenda na mtu, anarudi, anachukua mtu mwingine, anaenda, anarudi. Jamani, mimi naye binadamu mjue, na moyo. Tena niko vizuri, lijali, nimekamilika. Sio nina matatizo, nimekamilika. Umenielewa? Kwa na mimi vile vitu nakuwa navipenda. Sio nakaa kimya, tunakuwa navipenda. Na wewe ile jana usiku pale nakuona kabisa. Nipo hapa. Japo nimeizima ile taa lakini nakuona upo pale unaingiza ule mtu pale na kuangalia. Mimi roho imeniuma sana jana. Imeniuma sana. Jamani, kuna vitu vingine lazima mumzingatie baba mwenye nyumba. Lazima mumzingatie kama baba mwenye nyumba, lazima azingatie hivi vitu. Nimekaa hapa jana ile namuona mama hapa anapika pale, yupo anapika pale, anapika vyakula pale, mimi nipo hapa, unakula pale, mimi nipo hapa. Ushinda hata kunichotea chakula kidogo nige kama baba mwenye nyumba. Jamani, mbona mnamfanyia vitu vituko hivyo baba mwenye nyumba? Mpo kwa ajili ya kumfanyia vituko baba mwenye nyumba jamani? Mimi naona nimeshamaliza kwenye swali. Labda kama kuna mtu ana swali kati yenu. Kuna mtu ana swali?
Nalo swali.
Sema hilo swali lako.
Nataka nikwambie kitu mwenye nyumba. Mimi nimetembea sana, nimepanga sana majumba ya watu hapa mjini. Lakini kuingia humu sijaona mwenye nyumba topolo kama wewe, tena mpumbavu.
Mimi utopolo? Mimi?
Tena sana.
Yaani mimi leo hii naitwa utopolo, baba mwenye nyumba, mimi utopolo. Naona mama tumeshafika mbali. We mama hapo utaama. Hapa mama, mimi utopolo. Naona tuishie hapo. Jamani kuna mwingine ana swali hapo?
Mimi hapa.
Naitwa utopolo. Na wewe unataka kusemaje?
Mimi nina swali moja. Yaani
Kwamba mimi nikiingiza demu hapa ndani wewe inakuuma.
Sina maana hiyo.
Pia kama kuna mtu ndo kama hivyo ulivyozungumza, mtu akipika chakula yani wewe kwa kweli inakuuma sana.
Wanipe wanavyovipika vile wanigee na mimi.
Alafu kitu kingine, mimi kodi yangu ikiwa inaisha tarehe 10, natakiwa tarehe 10 ile mimi ndo nilipe kodi.
Bwana, naona tumeshindana. Nimekwambia.
Siwezi nikalipa tarehe 5.
Nasema hivi, mimi ndo baba mwenye nyumba, ndo nimeshaamua baba mwenye nyumba.
Huo ujinga mimi siwezi nikaufanya.
Baba mwenye nyumba ndo Alo, wewe naomba nyamaza.
Baba mwenye nyumba nani? Kitu kama hiko.
Naomba nyamaza. Naona tunataka kubishana.
Mambo gani?
Jamani, tunataka kubishana. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Nimeshaamua mimi baba mwenye nyumba na mnatakiwa kufuata hivyo. Mnataka mnafuata, amtaki mnahama. Mimi ndo baba mwenye nyumba.
Hivi kama mtu anakula vizuri, kwani kutafuta hujui?
Ah, wana nisikilizeni, mimi nimeshafunga kikao hapa.
Kutafuta hujui. Hela za kodi tunachukua wewe.
Nimefunga kikao.
Sasa kama hela za kodi unachukua, kwa nini usiende kununua hivyo vitu unavyotaka kununua ili
Alafu wewe mbona mimi Chiba nakustiri sana? Unaona ulichokifanya wewe? Mnapigana nyinyi kila siku hapa nyumba yangu tabu. Unaona lile bati pale? Lile bati lilikuwa liko vizuri tu. Kwa ajili ya ugomvi wako wewe kila siku pu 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 kwenye nyumba yangu mimi. Mmeigeuza ulingo hii nyumba eh? Sasa bwana mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza na hapa ndo kinatakiwa kufuata. Tunaona nimemaliza, naomba muondoke.
Ujue baba mwenye nyumba.
Nimemaliza, inukeni. Alo, nimemaliza kikao.
Baba mwenye nyumba.
Nimemaliza kikao, nishafunga kikao, naomba muinuke. Nendeni.
Hamna tatizo, sisi tunaondoka.
Nenda, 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 nenda. Alafu kama wewe Chiba
ana jibu.
Mimi ndo wa kwanza kuhama humu ndani.
wewe nakwambia dawa yako inachemka. Naitia na magadi, utainywa kwa utaratibu. Wewe unagombana hapa mimi namstiri hapa. Wewe bwana, wewe hey. Halo. Inuka hapo uondoke bwana. Wenzio ushaondoka.
Bwana wewe sikiza nikwambie. Yaani wewe mimi usiniangalie, wewe mimi unisumbui.
Wenzio ushaondoka. Utahama.
Wewe mimi usumbui, mimi nina maisha yangu.
Utahama.
Nakula na yaani nitafanya mimi ninachokiweza.
Hapo utahama.
Na nikiamua siami.
Hapo.
Sasa tutaona.
Nyumba yangu inatishiwa.
Wewe unataka kunipangia mimi katika nani chumba changu?
Nyumba yangu jamani mimi inatishiwa. Nyumba yangu. Basi sawa. Pause. Nyumba yangu inatishiwa mimi. Hapa. Basi sawa. Sawa, tutakuja kuona. Naona haya mafunzo sasa ya ngumi hapa yanabidi yanihusu. Husu baba mwenye nyumba.
Mtoto atanioa.
Stop kwanza. Hivi wewe Chiba una matatizo gani? Eh? Una matatizo gani Chiba? Eh? Nyumba wapangaji mnaongozana hapa. Wawili mnaenda kuoga. Yaani hivi Chiba wewe una shida gani?
Unamwelewa?
Yes, hata kidogo.
Ah, kwa mimi unielewe. Yaani unielewe, mnaongozana hapa. Mpo kama bata, naona kabisa hivi mimi shingo yangu naikunja na unanipita hapa, hamna kunisalimia, hamna nini, unaenda kuoga na mkeo bafuni. Wawili tena huko bafuni mnafika mnacheka cheka. Mimi hapo nawasikia. Hivi Chiba, unaniheshimu kweli baba mwenye nyumba wewe?
Kwani usi mke wangu lakini?
Hapa hapa kufai Chiba, naomba uondoke. Naomba uondoke kwenye nyumba yangu Chiba. Nimekuvumilia, nimeshachoka. Umenielewa Chiba? Hivi mimi niongee mara ngapi tuelewane? Hivi wewe Chiba unanitaka nini mimi? Hii nyumba ya kwako? Yaani wapangaji wote hawa mnaenda kuoga wawili wawili.
Kuna nini kwani?
Tena mmepita hapa mnaniona. Mmekaa kimya mmeingia zenu humu ndani. Unacheka. Wewe bwana Chiba hapa pakufai. Oh oh. Ha ha ha. Chiba.
Ukitaka hivyo tafuta wa kwako.
Uwe. Mimi mwenye nyumba unanijibu hivyo?
Ndio imeisha hiyo.
Sawa. Sawa. Huyu hapa sijui. Huwezi kuchukua miezi miwili.
Toa kote kule mpaka huku, usemi chochote, una shida gani?
Hebu nisikilize, mimi nimekutoa kule kukuleta huku kwa sababu ya wale watu. Pale watu wanapita pita sana, ndio maana ikabidi nikulete huku. Yaani nilichokuja ninachotaka kukuambia wewe ni kitu kimoja, nisikilize. Mimi unavyoniona hapa nina kila kitu. Yaani nina kila kitu, nina fedha, nina nyumba nilipo hapa. Yaani kilichofeliwa tu ni mwanamke. Na ndio maana nikabidi nije nikufuate wewe ili uje uwe mke wangu. Hilo.
Kwa hiyo Bigo anataka kuniambia wewe una nyumba wewe.
Sio nyumba tu. Yaani nyumba hiyo ina wapangaji ndani yake. Kwa hiyo mimi nataka uwe mama mwenye nyumba. Wewe unaonaje hili?
Sasa sikiza nikwambie, sawa? Yaani hapa tusichoshane, nisikuchoshe, usinichoshe. Umenielewa? Mimi sina shida na wewe, sina shida na mwanamume, sina shida na baba mwenye nyumba. Nilokuwa naye ananitosheleza. Kwa hiyo naomba samahani, yaani wewe jikatae.
Hebu nisikilize basi bado mimi. Halo dada. Hebu nisikilize basi. Halo. Hivi kwani mimi nina kasoro gani jamani? Eh? Yaani kila kitu mimi ninacho jamani. Ah, dada eh. Hujajua mimi nina lengo gani jamani, wanawake wapewe nini jamani? Mimi hajajua mimi nina lengo gani. Alafu mimi nina mkosi gani jamani? Wakunishinda mimi Chiba au yule Shalobalo yule anageuza geuza tunaenda nao mimi. Jamani, nina kasoro gani? Baba mwenye nyumba, nyumba ninayo. Mke Chiba. Mungu tena. Sasa nimeamini uchawi upo. Uchawi upo. Dada, njoo. Njoo basi. Ndo anaondoka ule dada eh? Yaani kutoka kote kule kuja hapa. Yeye angeongeaga kule kule.
Yaani yule baba, kipindi tunaishi na baba yake hapa, tulikuwa tunaishi vizuri. Lakini alipofariki baba yake, matatizo kibao. Eh? Yaani yule bwana mimi nikimuona, sitamani hata yani nimuone hivi. Naweza nikazurura huko nikirudi nikimuona yeye, yani ujue simpendi, simpendi, simpendi tu hata kumuona.
Mama hujachoka. Hujachoka, mimi nimechoka, yani nimechoka, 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 nimechoka humu ndani. Mume wangu kila siku naomba tuame tuondoke, hataki hata kusikia hilo swala mpaka kodi iishe. Kodi yenyewe eti tutoe tarehe 5 kabla ya tarehe 10. Eh? Kwa nyumba gani? Eh? Matatizo kila kukicha. Mimi nimechoka. Mama hujachoka? He.
Na ndio maana mimi nikamuita utopolo kwa sababu ni mpumbavu asiokuwa na adabu. Eti we wapangaji mkipika ubwabwa munipe sijui nini, mnaingiza wanawake. Sasa yeye namuuma nini? Kwa vile anapopata zile pesa anazipeleka wapi? Eh? Anapata hela tena za maana tu, anashindwa kuoa, kumchukua mwanamke kumweka ndani. Anavizia wanawake wa wenzie. Ana akili kweli yule? Eh?
Kodi tunampa na chakula chetu tena tumpe. Tutafute sisi tumpe.
Njaa ile. Yaani ukisikia njaa mwanangu ndo ile. Yule ana njaa. Sasa hela anazopata anazipeleka wapi?
Nisiwe na amani na mume wangu kila siku maneno, vikao kila kukicha. Maisha gani sasa? Eh?
Hela anapata. Kuchukua mwanamke kumuingiza ndani hataki. Anasema oh, wewe na wewe pika chakula muniletee. Pesa zake
Twende hapa tushapewa nyumbani. Hapa ndio home hapo. Ba. Unadhani kwa nini ndio tunapitiliza hapa? Jengo likiuona ndio wa kwangu, jengo wangu huu.
Kwa hapa ndio kwako.
Ndio hapa, yani hapa ndio likisema home Kiingereza. Ndio hapa home. Ulizani wapi?
Una nyumba nzuri.
Umeona bwana? Umeona? Afu rangi hizi nataka kubadilisha hii. Afu umeona waya hizi za kuanikia nguo unakuwa upati shida.
Hizi.
Ngoja bado mambo. Umeona uwanja ulikiwepo? Kutoka kule napita hivi hapa pote hapa. Ndio ninapiga tiles hapa pote mpaka huko. Mafundi leo mimi ndio kunichanganya mafundi hao. Udongo waja aja.
Wewe kijana vipi?
Wewe mambo mimi ninapita tu ninakwenda zangu nyumbani huko.
Polisi.
Wewe unapita njia wakati umesema hapa kwako.
Oh. Unanipigia kelele wewe, nimeukamata wewe ndio mwizi wangu.
Kwani wewe watu kwani wasipite nyumbani kwako hapa? Watu wasipite.
Vitu vingi sana vinapotea humo ndani na wewe nimekuona wewe ndio mwizi.
Mimi mwizi?
Wewe ni mwizi. Subiri niwapigie polisi.
Ungejua mimi nina mihela. Polisi hao ukiwapigia hao polisi hao. Mimi hapa wote watoto wa shangazi wananiita binamu.
Alafu wewe unajizima data wewe.
Wewe na wewe jiongeze bwana.
Wewe kila nyumba unajipa umesahau.
Tunapita njia tu sisi tunapita njia tu.
Kila nyumba unajipa umesahau. Hapa tusema kwenu.
Tena hii njia msirudi tena hii njia.
Ba. Wewe usitutishe kwani nyumba hii unaona nzuri, watu wana majumba huko.
Ba, mimi hapa sikupotea njia, twende na wewe sio.
Mchana umelewa, unatembea na mwanamke mzuri ule umelewa.
Achana na mimi. Wewe usituchanganye. Wewe nani, watu wana majumba mazuri tu ndio wewe unaongea ongea vitu gani kwa?
Wewe hebu sikiliza, hebu simama kwanza.
Nini sasa?
Sawa. Taratibu. Jifanye kichwa chako data muda wote iko off. Umenielewa eh? Hapa hivyo ushanichosha, nishazula sana jua kali nimechoka.
Wewe sikiliza. Yaani mimi hapa vimenichanganya. Geti au lile. Yaani hapo unajua tunge mimi konyagi nilokunywa ile. Imenivuruga. Lakini sio kama ndio kusema mimi sina nyumba. Hapa zimenichanganya.
Niomba unisikilize.
Twende kwa tupite chochoro kule.
Wewe simama, wewe. Wewe unajitoa akili wewe. Unaita utaila.
Wewe mimi nakwambia wenyewe, mimi ndio maana nilikwambia sinywi sana. Nimekunywa hapa mvurugo wa chochoro tu.
Sasa nisikilize. Ukiona pombe zako zimeisha, akili yako imekaa sawa, uje unifuate, unipigie simu ama ukanionyeshe nyumba yako. Sio kunitembeza mimi nafikiri hivi nafanya doria.
Afu sio mbaya sasa unaudije? Unaudije hapo tu kwenye uchochoro hapo?
Siendi sasa, naenda kwa nyumbani. Kama yupo cheua mpunga mimi nijikatae.
Ba. Mpunga mimi silimi mpunga. Mimi mpunga bora ungesema mchele kule.
Wewe hebu toa hela bwana, mimi nimechoka.
Mbele kwanza nakupa mwenyewe bwana.
Nipe mwenyewe 5,000.
Shingapi hiyo?
Na hapo mimi habari za kunipa 5,000 sitaki, naomba nataka nyekundu.
Hiyo kwangu ndogo tu. Nyekundu utazikuta nyumbani huku baadaye nitafute bwana.
Wewe leta uchizi tu.
Nielewa. Yeah.
Umenielewa? Mimi mwenyewe chizi vile vile mwenzako.
Nakwambia nyekundu nyekundu wewe utazipata omboi.
Mshauri.
Uje huko. Wewe unataka nikubebe nyekundu huko. Wewe bibi bwana. Baadaye wewe ni bwipu nakupigia, baadaye ni bwipu. Ni bwipu nimesema. Toba. Haya ndio maswala. Naruka pakavu na kanyaga maji. Mambo gani haya? Nasemaga ulevi noma kweli. Niona? Ulevi noma.
Kiukweli dadangu. Unajua jana usiku mimi nililala. Nilivyolala usiku, unajua kuna ndoto imenijia, ndoto moja nzuri. Yaani ndoto naonekana kabisa niko na wewe, tumeenjoy, baadaye tukaja tukalala wote. Yaani unajua ndoto imekuwa nzuri, yani nimefarijika kuisikia ile ndoto. Alafu unajua ndoto zinakuwa sio za uongo, eh? Ndoto zinakuwa kweli, na ndio maana wazungu wakasema kabisa dream come true. Hii imeanza kuja kweli.
Kwa hiyo
Mimi nakwambia wewe unaelekea kuwa mama mwenye nyumba. Nakwambia haki ya Mungu. Nielewe, nakwambia wewe unakuwa mama mwenye nyumba.
hivyo una ukichia eh?
Hapana, hebu nisikilize, nisikilize.
Wewe ni mzima?
Mara moja.
Hujui kama mimi ni mke wa mtu?
Hebu nisikilize.
Niache.
Ni baba mwenye nyumba ujue.
Kwa hiyo
Hebu sikie, ujue unaongea na baba mwenye babu. Mbona unanifanyia vitu kama hivi kwenye mara?
hebu niache.
Nisikilize basi.
Sitaki.
Mara moja.
Sitaki.
Hebu mbona unakuwa kama hivyo jamani? Hebu nisikilize.
Mtu mzima unaonekana na heshima zako, kumbe huna lolote, mjinga kabisa. Niache bwana mimi.
Mara moja, mara moja tu. Afu Chiba, wewe una matatizo gani kwani? Eti mbona hela umeme utoi?
Nini?
Hivi Chiba, mbona unapenda kuishi hii nyumba kama yako? Eh? Wewe Chiba, una shida gani wewe?
Wewe. Rukia. Juzi hujampa hela ya umeme.
Nimempa na shangaa sasa hivi anadai hela ya umeme.
Sasa hela ya umeme hela nini?
Ile ndo ilikuwa hela umeme.
Kwani ulikuwa hujui? Kwani sikukwambia kama ni hela ya umeme?
Yaani mtakuwa nimechanganya. Itakuwa ndo yule sharobalo sharobalo ule. Afu na mimi napo kuchanganyikiwa. Kumbe nyewe ndo ile hela uliotoa ndo ile ilikuwa ya umeme.
Wewe fanya haraka, mimi nataka niondoke.
Da. Alse nimepata mpangaji wangu mzuri sana. Yaani unataka kunipa kodi kabla ya tarehe? Uko sawa sana Chiba. Hapa sasa ndo tunaenda sawa. Saizi hapa tunaenda sawa. Eh? Niambie.
Kwanza samahani. Samahani kwa kuita huko pembeni.
Bila samani.
Unajua wewe mwanaume na mimi ni mwanaume.
Nalijua hilo.
Kama kuna tatizo au kuna kitu lazima tuitane pembeni na tuambiane. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kile nilichokiona ndani kinaendelea, wewe na mke wangu, sitaki kijirudie tena. Najua kila kitu kilichoendelea. Yule ni mke wangu, mimi ndio mume wake. Unanielewa vizuri? Sitaki uwe karibu na mke wangu.
Yaani mimi kuifuata hela ya umeme kwa mke wako Imekuwa tabu eh? Umeanza kuniambia tena kaa mbali na mke wangu. Yaani nikae mbali nisiifuate langu ya umeme. Si ndo maana yake?
Kama mke wangu ndio anatoa hela ya umeme, utachukua mara mbili ya ile hela ya umeme. Unanielewa vizuri? Ila kama mimi ndio natoa hela ya umeme, utakuja kuchukua kwangu. Nakwambia hivi, kilichoendelea mle ndani mimi nimekielewa na nakijua. Umenielewa? Ila sema nimeona tu yataendelea mambo mengine ambayo hayapo, ndio maana nikuite pembeni tuongee mimi na wewe. Umenielewa vizuri? Kaa mbali na mke wangu. Kaa mbali na mke wangu. Uchungu wa mwanamke anaujua mwenye mke. Yule mke wangu baba, kaa mbali na mke wangu. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa, nakuelewa. Nakuelewa.
Hatutaongea tena. Nakwambia hivi, kaa mbali na mke wangu. Unanielewa vizuri? Usione vyelelea vimeundwa baba. Wewe kwa nini hautaki kuoa? Yule mke wangu mimi. Na uchungu wake mimi ndio naujua. Hivi haya mambo yanaendelea mimi na yeye kwa sababu tupo kwenye ndoa. Sitaki uchukue ile kuwa sababu ya kunichapia mimi. Ile sio fimbo ujue. Yule ni mke wangu mimi. Nitakufanya kitu kibaya. Haki ya Mungu, hii nyumba utaiona chungu. Kinachotaka kufanyika humo ndani hautaamini, nakwambia. Kaa mbali na mke wangu. Nyumba utaiona chungu.
Yaani nyumba yangu, mke wake. Alafu naambiwa nikae mbali. Alafu nitafanywa kitu kibaya kwa mke wake. Lakini na yule mwanamke naye ni mpumbavu. Sasa kama mmeo mule ndani alikuwepo? Eh? Mbona hajaniambia sasa? Shindwa tu kuonyesha ishara. Wanawake wengine nao wapumbavu. Unaona huko huko.
Basi ndio hivyo. Lakini mimi nilichokuitia hapa kikubwa mno. Mimi nina shida. Yaani ninavyokuambia Bigi, pale nyumbani ninapokaa, baba mwenye nyumba yangu ananidai pesa ya kodi. Yaani baba mwenye nyumba pale, yeye anachukua hela ya kodi kuanzia miezi mitatu mitatu. Hasa mimi nina hela miezi miwili. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja ili nimkamishie miezi mitatu ambayo anadai shilingi 20,000. Alafu pia Muha anadai shilingi 15,000 kwa inakuwa 35.
Yaani kwanza ulivyoniambia una shida, yaani moyo ukafanya pu. Nikajiuliza shida gani? Kumbe una yaani hiyo tu hela tu. Nilikwambia mimi ndo baba mwenye nyumba. Kwa hela hapo umeshapata. Sasa fanya hivi, mimi jumla nitakupa 50,000 kwa sababu nina hela umeme hapa. Ngoja nikupe 50,000.
50,000 Bigi?
50,000 nina hela umeme. Yeah.
We. Yaani ndio siamini. Unajua nini Bigi? Yaani wewe mtu akikuangalia hajui kama una hela. Yaani hajui.
Mimi nilishakwambia mimi ndo baba mwenye nyumba, ndakuwaje sina hela bwana. Sasa nisikilize kitu. Naomba na mimi nikuombe kitu. Mimi naomba baadaye uje nyumbani pale kwa sababu na mimi napenda nionekane pale na wale wapangaji wangu waone, hey, baba mwenye nyumba kumbe naye ana mtu wake na nini.
Nyumbani kwako? Saa ngapi?
Kama saa 10 hivi kamili hivi.
Basi sawa, hakuna shida. Kwa muda huo uliosema ni muda mzuri kwa sababu tunajua na mimi nakaa mbali. Ehe. Kwa hiyo labda nikwambie kitu, labda kwenye saa 10, 10:30 hivi mimi ndio nitakuwa nimefika pale.
Hiyo sio mbaya hata kama sawa.
Yaani wewe hata kutaka kunitambulisha mbele ya wapangaji wako, mimi ndo mama mwenye nyumba, mimi niko tayari.
Ha? Wewe uko tayari kabisa?
Niko tayari.
Yaani mimi pale. Haki ya Mungu tena nilishaheshimika baba mwenye nyumba. Nimerudisha heshima yangu sasa pale nyumbani.
Sasa Bigi, mimi kuja niondoke, unajua muda umeenda, alafu baadaye saa 10 natakiwa nije kwako. Kwa hiyo nije niwahi kwanza hivi alafu baadaye nitakuja.
Haina shida.
Sawa?
Haina shida.
Poa basi baadaye.
Ambazo kila siku yeye kazi yake hela za kuonga tu anunue umeme Hafanyi chochote cha maana.
Shida tupu humu ndani.
Ndio maana tumbo kubwa
Na namsubiria hapa ama zake ama zangu.
Tumbo sawa na nini? Funiko na pipa.
Mweusi.
Kweli kabisa.
Matatizo yake tushachoka humu ndani. Kila siku tabu yeye. Shida ni nini?
Vipi jamani?
Sio vipi?
Ukikikao tumekaa tunakusubiria wewe tuongee na wewe kuhusu mambo haya yanayotokea tuyaelewi.
Mambo gani tena?
Wewe mama umenunua katika nyumba hii?
Kwa nini unaniuliza kama nani? Hivi wewe kama nani kwenye nyumba hii unaniuliza mimi umeme nimenunua au sijanunua? Wewe kama nani? Hapo mbona unapenda sana kunifuatilia mimi? Nimewambieni umeme nimeshanunua. Sijui mnanielewa? Umeme nimenunua. Hapa pana utatizo kidogo hapa, ndio maana pako hivi.
Sawa, katika umeme umeshasema. Haya, na maji yale yaliyokatwa mchana pale.
Wewe unajua unaongea sana wewe. Yaani unaongea sana kuliko wenzio wote. Mbona unaongea sana wewe?
Matatizo yako tumeyachoka baba mwenye nyumba, tumeyachoka sana matatizo yako. Kila siku shida, kila siku matatizo. Maji umetukatia leo, umeme ndio ushakatika. Huko kwetu kwanza kuna umeme. Shida hizi zitaisha lini?
Hebu nisikilize. Nimewambieje swala la umeme litakaa sawa. Sijui unanielewa hivyo? Eh?
Sikiliza wewe. Usituone sisi hatuna akili. Tumejichanga tukachukua hela tukakupa hela umeme. Unarudi hapa huna umeme wala nini. Kipindi tunaishi na baba yako mzazi, tulikuwa tunaishi vizuri. Tena mambo ya ugomvi ugomvi ya umeme yalikuwa hamna. Tulikuwa tunaishi raha kwa amani.
Hebu nisikilize bibi. Hebu nisikilize. Hicho ni kipindi cha baba. Usinifananishe na mimi kijana. Nimewambieje swala la maji, swala la umeme yote yatakaa sawa. Mbona mnashindwa kunielewa nyinyi? Mambo yote yatakaa sawa hapa, yote mtaenjoy, mtakaa sawa tu.
Wewe unaona hatari sana kumtaja baba yako. Ina maana wewe baba yako ndio uliomuua nini? Ina maana inawezekana wewe ndio umemuua baba yako kusudi wewe uje utufanyie sisi mambo ya kishenzi hapa.
Alo bibi, nisikize. Bibi,
Huyu baba mwenye nyumba anazingua.
bibi ulikofika mbali. Bibi ulikofika mbali, sikwambia bibi.
Wewe tapeli muuni, unatutapeli hapa, hela zetu unaenda kupeleka huko sijui wapi.
Wewe muuni tu.
Bibi, mpaka leo kuna umeme unamzungumzia baba.
Hapa anatulilia.
Bibi, kuna umeme unamzungumzia baba. Sawa. Basi sawa. Fanyeni hivi.
Unatuigizia kulia.
Unatuigizia.
Nasema hivi mkae kwa raha. Sasa mkae kwa raha na mimi ngoja nife hii nyumba mkae nayo wenyewe wenyewe.
Hata
Kafe, kafe,
Yaani
kama
unamkufia nani bwana?
unasusa.
unatuigizia nani?
Na yaani wewe susa hivyo hivyo na siku yake mimi
Unamkufia nani? Unamkufia nani?
Una lolote wewe.
nitakutia ngumi wewe.
Tunataka maji, tunataka umeme, usichanganye rafiki yako.
Unajifanya kususa. Wewe susa uone. Na yaani ukikaa sawa tu mimi nakutia ngumi wewe moja tu.
Na tunakutia mapanga.
Alafu nione.
Halo. Lamedie. Nisikilize mwanangu. Mimi nimerudi hapa kama nilivyokupanga muda ule mwanangu. Umeme kweli umekatika hapa nyumbani. Na mimi kama nilivyokuambia hela sina wala nini mwanangu, wapangaji wamekuja juu huwezi amini. Vurugu. Sawa, niwezeshe hiyo 30,000 mwanangu ninunue umeme hapa, hawanielewi hata kidogo mwanangu. Da, wewe acha tu mwanangu. Kuna bibi mmoja yule mkuda mwanangu kanikumbushia hadi enzi za baba. Enzi za mzee mwanangu kanikumbushia. Yaani mpaka na yaani da. Yaani moyoni mwenyewe naona hapa da, umeme umekatika hapa sijui na kule kaburini umekatika na kwenyewe kwa mzee. Ah. Basi sawa. Nashukuru mwanangu. Poa.
Mambo alikibuka kunoga. Mambo wewe mo kitu gani watu tumekula mtungi hapa? Ba, alinjo korosho. Yaani hapo ni muuza gunia mbili tu. Na hela yenyewe ndio ulikonunua bei ndogo. Sasa ndio nikiuza zote zile. Kule hadeki. Watanikuta kwenye pipa vilwalizi huko ninatumbukia ngalambwa. Kuchezea makondo Mtwara. Mtu anasema wa Dar es Salaam kuzuri wewe Mtwara ndio kulikibuka uzuri kwa sababu mtu unanuza korosho kwenye bangala tu hivi. Yaani njo nkambwa. Lalulunto nkonkonko. Kunichezea mimi Makonde. Au mimi mpaka atakuja kufuga waseme hivi bia zile hakuna. Yaani mimi bado nikitoka hapo ninarudi Mtwara naenda kula korosho. Wenyewe likiitanipa, sisi tunaitanipa, wenyewe tunabadilisha jina kuita gongo. Wanaharibu soko. Ndio hivyo. Maisha ndio hivyo, likibuka kunoga tu. Kwani kitu gani? Kwani kitu gani? Ninyi mwa mnatoa magogo njiani, mnaweka ili iweje? Na wewe gogo kama vipi si unajisogeza kule watu wapite? Mnataka watu wajikwaekwae tu hapo. Upumbavu huo. Huo upumbavu. Umesikia wewe gogo, huo upumbavu.
Mambo gani? Watu asubuhi asubuhi tumevuka kulewa. Mambo ya mkorosho twala huko. Maisha. Ng'ombe mkubwa superstar kuku dada habari. Kwema. Mtu anasamu kulinga. Jamani. Maisha la duniani ng'ombe mkubwa superstar kuku ulivyokisikia hivyo. Yaani wewe kwenda kwenye sherehe kule ngampwa, kufika kule wewe njua kujazia nyama ng'ombe kwenye bakuli ngalampwa. Alafu mimi njua nipe kipapatio cha kuku. Mimi ndo nilikawa na faidi. Nielewa mtoto nzuri. Afu mtoto sijui siku ile ulikinifanyia mambo gani sasa siku ile pale. Eh? Mimi nakubwipo hivi nakupigia nasikia mara mimi niko chooni. Sijui ninaenda kuoga ninakuja. Umenikalisha mimi kama kuchoma mahindi. Ndio siku ile nimechoma gunia 2 au 3. Mbona unakuwa mwongo mwongo? Eh?
Hapo kwa nini kwanza umevua viatu umeshika mkononi?
Yaani jinsi ilivyo kawa niko bwaksi, niko bui. Ndala hizi ninaona zinaleta uzito mguuni humu. Umeona bwana? Eh? Sasa huko lika unaenda wapi?
Mimi hapa nilikuwa naenda zangu hivi. Lakini pia nilikuwa mpango jioni nije kwako.
Kweli.
Ndio.
Uongo huo. Sisi kama Konde tunasema kulambila, kulambila chani wako kutongola. Eh? Unajua mtoto mimi ninakupenda. Unajua ninakupenda. Alafu wewe sijui mizimu yako vipi? Unakata hela za korosho. Wenzako mimi leo nina hela kweli kweli. Eh, wamefanya kunitumia kwenye simu mungalambwa. Umeona bwana wewe? Wameuza gunia 7 kule. Yaani hapa mfukoni na 1,200,000. Alafu hapa nimetumia 50,000 tu. 50 tu hiyo. Yaani kama nimedokoa tu.
Kwa hiyo umo umekutumia hela.
Na hela kibao lilunto nkonkongo tu. Sasa wewe kama njoo baada ya utanitafuta wewe usinipigie, wewe ni bwipu.
Ngoja kwanza. Hebu kwanza nitoe buku hapo.
Buku, buku. Buku. Ah, najibizi chisigara tu. Bwana hela ndogo ndogo kombana hizo. Bwana baadaye mimi nakupa sio buku, nakupa 50 nzima. Umeelewa bwana?
Kwa hiyo baadaye utanipa kweli hela?
Wewe baadaye tena usinipigie. Wewe ni bwipu tu, mimi ninakupigia. 200,200,000 naenda kutafuna huko. Tuna wasiwasi gani? Mtoto nzuri kama ulikibuka kuwa nzuri kama malaika.
Haya poa.
Eh, ndio maana yake. Wewe baadaye ndio unakuja tu. Ni bwipu nakupigia.
Pokea simu. Pokea simu jamani. Pokea simu. Pokea simu, pokea simu jamani. Simu hiyo ni hiyo. Jamani, simu mpaka inakata. Ana shida gani huyu? Ambia unakuja saa 10. Sasa saa 10 mpaka sasa hivi. Eh? Pokea simu jamani, pokea simu. Jamani, baba mwenye nyumba hapa. Simu jamani mpaka inakata simu. Haioni, amekutwa na nini huyu? Eh, kuna nini kimemkuta huyu? Mara 4 jamani, simu inaita tu mara 4. Eh?
Umeniomba 35,000 jamani, nimetuma 50,000 na nauli na maana ipo hapo hapo. Sasa kwani usije? Umeniambia saa 10. Ah, umeomba 35,000, 50,000 hiyo. 50,000 yenyewe ya umeme. Na wanawake hao.
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hapatikani vipi jamani wakati nimempa 50,000? Anakuwaje hapatikani? Mbona mnanifanyia vitu kama hivi? Hapatikani wakati amechukua 50,000?
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hapatikani. Wewe mwanamke wewe. Nataka kunitia pressure hivi.
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Hii namba sasa hivi ilikuwa inapatikana hapa.
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwa hiyo kimemkuta nini? Oh, yeah. Bora labda chaji sijui. Unaona? Sasa hivi tu ilikuwa inaita hii namba jamani. Mwanamke.
Namba unayepigia haipatikani.
Ah.
Shikamoo.
Oi, hey. Alo kijana. Wewe mbona naita unakaa kimya humo ndani bwana?
Wewe mtu ushaona tunani
Haya basi sawa, nigee kodi yangu.
nini?
Sasa naongea nini? Nigee kodi yangu bwana, mbona unakuwa
Sasa baba mwenye nyumba, kodi niliyokupa majuzi ile ya nini ile?
Ah basi sawa, tuachane nayo. Hela ya umeme nayo vipi sasa?
Umeme tuliolipa pale siku ya kukatika umeme tulilipa kitu gani?
Ah, afa sawa, wewe umeme unasema umelipa. Maji haya mbona ulipi maji haya? Mbona maji ulipi? Wewe mbona unakuwa msumbufu msumbufu ndugu yangu?
Tatizo yako wewe, yani ipo siku mimi nitakutia vibao. Mimi kwa sababu maji tulipolipa umeme, maji wamekuja wamekata. Sasa unaona kama sisi hatutumii maji, unataka mimi nilipe maji ya nini?
Ah, kwa hiyo mimi nyumba yangu na vibao nitiliwe. Basi sawa ndugu yangu. Asante. Asante, utanitia vibao kwenye nyumba yangu. Nashukuru. Ah, nyumba yangu nitie vibao. Basi kweli ni.
Yaani mtu umelipa maji.
Wewe bwana, wewe nisikilize. Wewe mimi sijaondoka, nipo hapa. Nipo hapa sijaondoka. Mimi nakuona. Afu wewe endelea kunijadili mimi.
Yaani sikiliza.
Wewe nisikilize. Hii nyumba babangu kaniachia, niko peke yangu. Au wewe ni mtoto wa pili hapa?
Jiangalie sana. Tena jiangalie sana. Unajua tena jiangalie sana.
Najiangalia. Afu wewe ndugu yangu wewe.
Yaani kunako kwenda sasa mimi nitakutia makofi wewe.
Unitie makofi kwenye nyumba ya babangu mimi.
Yaani iwe ya kwako isiwe ya kwako, lakini mimi nitakutia makofi wewe.
Babangu mimi. Wewe bwana basi utakuwa mtoto wa pili wa hii nyumba.
Endelea. Nakwambia endelea.
Napigwa kwenye nyumba hii.
Endelea.
Wewe bwana asubuhi kikukuta hapa wewe, labda mimi sio nyumba yangu.
Unachokitafuta utakipata.
Nakwambia hivi, saa hizi hapo unaponiona naelekea kaburini kumwambia yule mzee namtoa mpangaji.
Angalia. Tumbo kubwa.
Namtoa mpangaji naenda kumwambia yule mzee kaburini ili uamini wewe asubuhi haikukuti hapa. Ikikukuta asubuhi mimi sio mwenye nyumba.
Yaani wewe una matatizo.
Nakwambia hapa. Sawa. Matatizo ninao ndio maana nadai kodi yangu. Yaani kodi yangu mimi na matatizo, sawa. Nashukuru. Na ngoja niende huko kaburini nikamwelekeze mzee mpangaji namtoa.
Haisi. Baba mwenye nyumba kama huyu. Matatizo. Sasa mtu umelipa kila kitu. Kazi tunayo. Haya.
Habari za saizi kwanza ndugu yangu.
Kwema kabisa yani.
Sasa nisikilize. Ukiniona mimi baba mwenye nyumba nimemwita mpangaji wangu pembeni tuongee, ni mpangaji ambaye namkubali sana. Umenielewa? Unajua hapa asubuhi ninapotoka hivi niliona unaingia na huyu kama kuna msichana hapo ulikuwa unaingia naye.
Mke wangu.
Mke wako. Sasa ina maana yule mwanamke ni leo tu au upo nawe kila siku?
Yule of course sio leo tu. Kwa sababu labda nikuulize swali. Kama mtu anakusaidia vitu vidogo vidogo, kwa mfano kodi, maji, sijui umeme, kuna haja gani ya kuto kuishi naye mtu kama huyo?
Ina maana yule anakusaidia saidia yule.
Sana. Na hata katikati hapa nilipata changamoto kidogo. Nilipata changamoto za kimaisha, nikataka kuyumba, lakini akanisaidia shilingi 50,000.
Yaani akakupa wewe shilingi 50,000?
Sio sasa si ananipenda.
Yule mwanamke?
Sio 50,000 tu. Kuna pesa ambazo alikuwa ananisaidia 20,000, 30,000.
Kwa alikupa wewe 50,000 yule mwanamke?
Amenipa mara nyingi. Yaani pesa kama hizo ananisaidia. Sasa kwa nini siishi naye?
Kumbe inaweza ikafika mtu akajiua. Hii nayo inaweza ikafikia eh?
Kujiua? Kivipi yani?
Mawazo tu, ukajiua mawazo.
Mawazo tu ya kufanya mpaka ujiue?
Inawezekana au
Hamna. Yaani hapo unaona kuna kitu ambacho nataka kuniambia lakini
hamna kitu chochote. Basi tufanye hivyo. Wewe si umesema unaenda ndani? Basi sawa.
Kwa sababu si tayari mke wangu ashaniwekea maji kule. Haina shida. Haina shida.
Basi sawa.
Na chai tayari. Kwa hiyo kama una njaa labda unataka kujiua kwa sababu ya njaa, twende ukale.
Hapana, hapana. Sawa.
Kweli?
Iko sawa, niko sawa, niko sawa.
Sawa.
Niko sawa.
Basi baadaye.
Yaani huyu jamaa kwenye mazungumzo yake hapa kabisa amezungumza tu kwamba amepewa 50,000. Yaani yule mwanamke amepewa 50,000. Na yule mwanamke mimi si ndo nilimpa 50,000 yule. Da. Wanawake walikuwa. Yaani mimi nimejibia, nimetoa mfuko huu nimepeleka mfuko huu. Da. Wanawake. Mambo.
Poa.
Ndo nini vile sasa ulichokuwa umefanya? Siku ile mnaambia mimi unakuja, alafu hujaja. Ah, sawa, achana na hiyo. Umekuja kwangu na mpangaji wangu. Ndo nini vile kama tuletea nizarau bwana?
Bigi, sikiza nikwambie sawa. Kwanza mimi pale sikufahamu kama pale kwako yule mpangaji wako na wewe ndo baba mwenye nyumba. Mimi mwenyewe nimeletwa tu. Alafu pia kitu kingine mimi mwanzo nishakwambia kwamba mimi nina bwana. Umenielewa? Na yule ndo bwana wangu.
Ah, sawa, basi sawa. Hayo yote nimeelewa. Basi fanya haki basi.
Haki gani?
Anisikize, pale unatoka usiku, unatoka kwenye chumba kile unakuja kwangu. Mimi ndo baba mwenye nyumba pale, hawezi kufanya kitu chochote.
Yaani Bigi kweli wewe mbabaifu. Yaani kwa unataka mimi nionekane aina gani, msichana aina gani? Kwa nini nitoke chumba hiki, niingie chumba hiki, si ndio? Alafu baadaye mnikalie vikao kwanza kunisema vibaya, si ndivyo eh? Kweli wabaya watu paka anatuma.
Ah, hamna. Sasa ukiniambia hivyo na 50,000 yangu mimi inakuaje sasa?
50,000 gani? Yaani Bigi sasa unaweza kuuliza 50,000? Kwanza kwa yeye naona unanisumbua. Pia Bigi nakuomba. Nakuomba Bigi, ukiniona fanya kama unijui. Kama tuje kuonana kwa hili.
Sasa kweli nisikilize basi Zula. 50,000 ile imekuaje ndugu yangu unaniambia hivyo? 50,000 mimi si nimekupa 50,000.
50,000 gani Bigi? 50,000 gani?
Sio ile nilikupa.
Ile imeshaisha bwana, siwezi kuulizia. Kwa hiyo una madeni, mimi sina hela.
Ah, mimi siwezi kukubali hivyo. Kwa 50,000 ndo hakuna tena. Awe, tunaona huko huko. We. Halo, hey, baba mwenye nyumba nimeshaingia humu ndani.
Nimeshaingia humu ndani, naomba tusikilizane tena, tusikilizane kwa umakini. Naona humu ndani mmeshageuza guest. Watu wanaleta leta tu wanawake, alafu wanawake wenyewe wananitenga baba mwenye nyumba. Mnanijua niko bachelor. Mnanitenga kama hivi. Nasemaje? Kama balaa sasa ndo nalianzisha. Nishatoka kuaga huko. Mnanisikia? Kuna watu malio hapa wanalelewa, mimi nipo hapa nalelewa. Na najua mnalelewa, mjue hela ilikotoka. Sawa? We mtu unamwambia mtu, unamweleza mtu vizuri, anatamba tena kabisa, anapewa hela. Haya, umepewa hela sawa. Wewe unajua hela ilikotoka? Unajua hela ilikotoka? Nasema baridi, mimi nipo, mnanielewa, mnanielewa na mnanisikia. Mimi nakwambieni, baba mwenye nyumba ndo nimeingia na tumeelewana. Hata kama mmekaa kimya lakini mmenielewa. Na tena nasemaje? Nyie mnanionea mimi kwa vile yatima. Mimi yatima lakini hii nyumba ndo nimelisi mimi. Kwani basi nyie yatima kama mimi nafaidi na nyie baba zenu waachie nyumba. Waachie nyumba mfanye kama mnavyofanya. Sawa? Mimi nakwambia haiwezekani mwe mnanifanyia vitu kama hivi. Kila siku mimi, kila siku mimi eh? Na waulizani kila siku mimi. Sasa humu ndani tutaoneshana. Nasema tutaoneshana na wanawake zenu. Sawa? Haiwezekani mimi. Hii nyumba napata tabu. Nyumba niachie baba mimi niweze kupata tabu kwa sababu gani? Nyie kina nani mnitesa mimi kiasi?
Baba sasa leo.
Akija hapa kutukana tukana watu. Sasa leo mchizi wake kaishi.
Chizi wake leo
Jamani. Jamani, nazi nazi. Nazi mlangoni kwangu. Hey, je! Jamani nazi mlangoni kwangu. Nasemaje? Nasema hivi, tumefika hali hii. Nasema tumefika hali hii. Mmenifanyia yote humu ndani sasa mnataka kuniua. Jamani mnaniua. Mnaniua mimi baba mwenye nyumba. Sawa, niueni. Imefikia kiwango mnaniwekea nazi mlangoni. Hii nazi si mngetumia tu. Kwa nini mweke nazi mlangoni? Mbona vitu vingi mnavifanya mwaviweke mlangoni? Mnapika hapa, mbona mniwekee mlangoni? Mnaweka nazi. Nasema hivi, baridi. Mnaotaka kuniua hamuwezi vyovyote vile hamniwezi. Hii nazi si mtu akipikia hii. Akipika unakuta amepika mpaka chukuchuku kaniwekea baba mwenye nyumba. Mimi sipiki. Naambia mimi sipiki na sifi. Ngoja tutaoneshana. Nasema sasa hivi tushafika hali hii. Sasa hivi ni vita. Na mtu aliyeweka nazi hapa katangaza vita. Nawaambia hey, hii ni vita katangaza. Na mnanisikia? Sio mmekaa kimya mjanisikia, mnanisikia. Sasa tutaoneshana. Safari hii naona wapangaji sasa wamefika hali hii. Hii hali waliofikia sasa hizi. Hii ni hali mbaya. Nasema hivi hali waliofika sasa hivi ni mbaya. Nasema hivi, so tumefika hali hii. Sasa safari vita ni vita. Vita ni vita mura. Nasema hivi humu ndani vita ni vita mura. Hamwezekani nazi yangu mimi uniwekee hapa mlangoni, tutaonana. Mbona mimi nawajua kuna mtu mimi namjua na nilishaongea naye atafanya vitu hivi. Sawa, nasemaje? Ngojeni muone yangu sasa. Yangu mimi ndio itakuwa balaa humu ndani. Haiwezekani kufanya vitu kama hivi. Yaani kila siku mimi nifanyiwe mimi humu ndani. Nyumba yangu inanitesa baba, mimi nateseka. Angalieni mimi nateseka kwenye nyumba yangu. Nataka kufa. Sasa nasemaje ngoja. Nasema haiwezekani vitu kama hivi. Nazi pale mlangoni. Watu wanashindwa kupika. Jamani wananiwekea mimi nazi. Sawa. Sawa.
Ehe. Ehe, cha katikati sasa zungusha.
Na hii mganga ipo na ipo.
Haya. Sawa. Sawa. Sawa, atakuwa sawa tu. Sawa. Haya. Atakuwa sawa. Haya mambo yako yataenda sawa. Kila kitu Nusa. Nusa na huko. Ah, piga chafya. Piga nyingine, nyingine, nyingine. Haya. Haya. Sawa. Sawa, hapo. Tulia. Sasa mimi kufanyia hapa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa hapa ambacho kinatakiwa sasa wewe ni kufanya vile ninavyokuelekeza.
Sawa.
Sawa. Mimi nataka ukienda urudi.
Ndio. Sawa.
Urudi.
Nirudi hapa.
Yaani ukienda ukifanikiwa utakuja kutoa shukrani.
Ndio. Haina shida.
Sawa.
Sawa.
Yaani mizimu yangu mimi huwa itanii, sawa?
Sawa.
Achukua hivi. Umeona hivyo vitu nilivyokupa hivyo?
Ndio.
Hivyo vitu hivyo.
Naye nimeviona.
Maelekezo yake yote nimekupa, sawa?
Ndio.
Hii utaenda utaweka kwa utakuwa na mwaga mwaga, na hii nao utakuwa na mimina, unafanya hivi, unapuliza puliza unaweka hiki. Hiki, hivi vitu viko humu.
Ndio.
Utatafuta kikopo kingine.
Ndio.
Utaviweka, afu hii utaweka mlangoni kwako. Unapoenda saizi pale mlangoni utakiacha kama utaangusha. Tafuta kopo njiani mimina, afu hicho kiache hiki, kiache mlangoni kisiingie ndani. Sawa?
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Haya, kama tumeelewana hapo, mimi nikuruhusu uweze kwenda.
Sawa, nashukuru mganga. Nashukuru.
Umenielewa?
Vizuri.
Haya, sasa kuondoka kwako hapa sitaki uondoke kama kawaida, kwa sababu ukiondoka kama kawaida utaharibu na usiniage.
Ndio. Ndio.
Cha kufanya hapa, geuka kinyume nyume. Vaa viatu vyako, geuka kinyume nyume. Ondoka taratibu, unarudi kutoka. Sawa?
Sawa.
Fuata nilichokuelekeza. Sawa?
Sawa.
Sawa, utanikumbuka. Haya. Kwa heri. Kwa heri. Walikuja, wameondoka.
Majirani, mchawi! Mchawi jamani, mchawi! Mchawi jamani, mchawi! Jamani, mchawi jamani. Jamani, mchawi.
Mimi sikilizeni, mimi baba mwenye nyumba yenu.
Jamani, jamani, mchawi.
Mpaka wewe. Hapana, mimi baba mwenye. Yaani sikiliza. Nyumba jamani.
Unanipiga mimi?